Nisamehe ni stori iliyoandaliwa na Athmani J anayepatikana kwa simu namba 0672 82 58 58 na kudhaminiwa na Mudhihili Story Production inayopatikana kwenye YouTube channel inayoitwa Mudhihili Story Production, ambao pia unaweza kuwapata kwa WhatsApp namba 0747 89 75 97 na kusimuliwa nami msimuliaji wako TheParrotSound ninayepatikana kwa WhatsApp namba 0686 01 45 41. Karibu. Sehemu ya 8. Musa hapo akajikuta anabaki kimya. Hakujua amjibu nini huyu Dr. Suzi, kama amkubalie kumpeleka hadi huko nyumbani au amkatalie. Tafadhali naomba sana unikubalie nikusindikize nyumbani, Dr. Suzi alisema hivyo kwa sauti ya upole na ya kutia huruma. Musa akashusha pumzi ndefu halafu akauliza, kwani ukiniacha niende peke yangu kuna tatizo gani? Musa aliuliza. Tatizo lipo kubwa sana. Unajua wewe ni mgonjwa na bado haujapona vizuri, hivyo sio vyema ukienda peke yako, Dr. Suzi alisema kwa upole. Musa kwanza akacheka kidogo, halafu akaendelea kusema, hauna lolote wewe msichana, unataka tu ukapajue nyumbani ninapoishi ili baadaye uanze kunisumbua. Sasa sikia, nakuambia hivi, mimi sikupendi na siwezi kukubali unipeleke nyumbani, Musa alisema, halafu akachukua begi lake dogo ambalo lilikuwa na nguo zake chache ambazo alikuwa anabadilisha hapo hospitali na kuanza kuondoka kwa mwendo wake wa kuchechemea, kwani alikuwa bado hajapona vizuri kwenye mguu wake mmoja wa kushoto kutokana na ile ajali aliyoipata ya kugongwa na gari ya Mr. Mapesa. Kwa hakika Dr. Suzi alijisikia vibaya na huzuni kubwa sana moyoni mwake kwa hayo maneno ambayo aliyasema Musa. Hata hivyo hakukubali kabisa kumwona Musa akiwa anaondoka hapo hospitalini. Kwa haraka akaenda hadi mlangoni na kumzuia ili asipate kuondoka. Hivi wewe msichana una nini lakini? Mimi nimeshasema uniache niondoke zangu. Sasa mbona unanizuia nisiondoke? Kuna tatizo gani? Musa aliuliza kwa hasira. Kwa muda huo Dr. Suzi uso wake mzuri ulikuwa umelowa kwa machozi kwa sababu ya kulia. Hapana Musa, siwezi kukubali uondoke peke yako kwa hiyo hali ulionayo. Hata kama unipendi, naomba tafadhali unikubalie nikusindikize, Dr. Suzi alisema kwa kubembeleza. Musa akajikuta anabakia kimya kwa muda, halafu akasema, sawa, nimekubali utanisindikiza, lakini nakupa sharti moja. Utaishia nje tu ya nyumba hiyo ninayoishi na mke wangu Zinduna, Musa alisema kwa sauti ya msisitizo. Uso wa Dr. Suzi angalau ukachanua kwa furaha baada ya kumsikia Musa amesema hivyo. Okay, hakuna tatizo, mimi nitaishia nje tu, wala ndani sitoingia, Dr. Suzi alisema huku akitabasamu. Basi baada ya hapo Dr. Suzi ikabidi amshike vizuri Musa na kuanza kutoka naye humo ndani ya hiyo wodi ambayo alikuwa amelazwa Musa, huku pia akimsaidia kubeba lile begi lake dogo la nguo. Kwanza waliingia ndani ya lifti na kuteremka kuelekea chini ya jengo hilo kubwa la ghorofa ambapo ndipo Dr. Suzy anamiliki hiyo hospitali yake. Baada ya kufika chini kabisa ya jengo hilo, moja kwa moja Dr. Suzy akaanza kumuongoza tena Musa hadi sehemu ambayo aliegesha gari yake ya kifahari aina ya Toyota Lexus. Huku Musa akiwa na shangaa, inakuwaje msichana mdogo kama huyu anamiliki gari la kifahari kama hiyo pamoja na lile jengo la ghorofa kubwa ilipo ile hospitali. Usijali mpendo wangu, nitakufikisha salama huko nyumbani kwako bila usumbufu wa aina yoyote, Dr. Suzy alisema huku akiwa anamfungulia mlango wa gari hiyo Musa. Baada ya Musa kuingia ndani ya gari, na Dr. Suzy naye pia akaingia na kuiwasha gari hiyo. Utanisaidia tu kunipa maelekezo ya jinsi gani naweza kufika nyumbani. Sawa, usijali dokta, nitakupa tu hayo maelekezo. Baada ya hapo, Dr. Suzy akaiondoa gari kwa mwendo wa taratibu. Musa ndani ya mawazo yake alikuwa anamuwaza mke wake kipenzi Zinduna, jinsi vile anavyohisi amebadilika na kumpa mashaka kuwa anamsaliti na mwanaume mwingine. Ni bora tu nirudi zangu nyumbani nikakae naye karibu ili niujue ukweli kama ananisaliti mimi au la, Musa alijisemea peke yake moyoni mwake. Kwa upande wa Dr. Suzy, angalau yeye ndani ya moyo wake alifarijika kwa kukubaliwa kumsindikiza Musa hadi huko nyumbani kwake ambapo ndipo anapoishi. Japo amenipa sharti la kutoingia ndani ya hiyo nyumba anayoishi, lakini kitendo cha mimi kuiona nyumba hiyo ni faraja kubwa sana kwangu, kwani endapo nitakapojisikia kumuona nitaenda, Dr. Suzy alijisemea moyoni mwake huku akiwa anamwangalia Musa kwa macho ya chini chini sambamba na kuendesha gari yake. Upande mwingine nao, Zinduna akiwa yupo pamoja na Mariam waliweza kufika hadi maeneo ya Mwenge mara baada ya kutoka kule nyumbani kwao Vingunguti, na sasa kwa muda huo walikuwa ndani ya duka moja kubwa sana lililokuwa lipo hapo maeneo ya Mwenge. Duka hilo kubwa lilikuwa linauza nguo nzuri sana na za kisasa za kike pamoja na za kiume. Du, Mariam, kweli wewe ni noma, hapo umepajuaje? Zinduna aliuliza huku akiwa anashangaa mazingira mazuri ya duka hilo. Mariam kwanza akacheka kidogo. Mtoto wa mjini kama mimi nikosaje kupajua sehemu nzuri kama hizi? Nguo zangu zote nakuja kununua hapa. Basi hapa cha mtoto kuna sehemu nyingine nzuri utaziona mpaka utafurahi, Mariam alisema kwa kujitamba. Baada ya hapo waliendelea kuchagua nguo pamoja na viatu vizuri vya kisasa na kuvijaza ndani ya begi moja kubwa. Kwa upande wa Mariam, alikuwa anataka kuhakikisha Zinduna anapendeza ili amvutie zaidi Mr. Mapesa wapate kuingiza pesa nyingi. Kwa kifupi, Zinduna alikuwa ameshaingia tayari kwenye biashara ya kujiuza mwili wake bila ya kujua. Walipomaliza kuchagua nguo pamoja na viatu, Mariam akalipia gharama yote ya manunuzi kwa pesa zake mwenyewe bila kutumia pesa ya Zinduna hata kidogo. Shosti, hizi nguo zote nimekununulia wewe, uvae ili uzidi kuvutia na kupendeza zaidi. Wao jamani, shoga yangu, nashukuru sana kwa moyo wako wa huruma na kunijali, Zinduna alisema huku akimkumbatia Mariam. Wala hata usijali shoga yangu, mbona haya ni mambo madogo tu. Hebu chukua lile gauni la rangi nyeupe lenye maua maua ulivae, twende kuonana na Mr. Mapesa. Kweli kwa haraka Zinduna akaenda hadi kwenye chumba maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo dukani hapo hapo na kulivaa hilo gauni alilotakiwa kuvaa na Mariam. Ndani ya dakika kadhaa, Zinduna alikuwa amebadilika kabisa. Hakuwa tena Zinduna yule wa Musa aliyetoka huko kijijini. Zinduna huyu alikuwa ni mtoto wa mjini mwenye kumeremeta kwa uzuri wake wa asili uliochanganywa na haya mapambo. Mariam alimnunulia hadi zile nywele za bandia zilizokuwa hapo zinauzwa dukani kwa gharama kubwa sana. Shosti, yani umenoga hatari. Nahisi hata yule mshamba wako kule hospitali kama atabahatika kukuona, nadhani anaweza akakusahau kabisa. Mariam alisema hivyo akimchombeza Zinduna. Yaani ungejua ni jinsi gani hivi sasa ninavyomchukia yule kapuku, hata usingenitajia jina lake. Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo akionyesha kuchukizwa baada ya kumsikia Mariam akimtaja Musa. Basi shoga yangu, hebu tuachane na habari za huyo mshamba, twende zetu, Mariam alisema, halafu akabeba lile begi la nguo na kuondoka zao. Moja kwa moja wakakodi gari ndogo aina ya taksi na kumwambia dereva wa gari hiyo awapeleke maeneo ya Mbezi Beach ilipo nyumba ya Mr. Mapesa, na ndipo kwa muda huo ambapo ndiyo alikuwa anapatikana tajiri huyo mwenye pesa zake za kutosha hapa jijini Dar es Salaam. Zinduna na Mariam walifurahi na kuyaona maisha kama vile wameyapatia. Upande wa pili nao, Musa aliweza kumpa maelekezo vizuri sana Dr. Suzi na hatimaye waliweza kufika hadi maeneo ya Vingunguti ambapo ndiyo ilipo nyumba anayoishi Musa na mke wake Zinduna. Kwa muda huo yalikuwa ni majira ya mchana. Tayari tumeshafika, ni nyumba hiyo hapo mbele yetu, Musa alisema akimwambia hivyo Dr. Suzi. Okay, ni vizuri kama ndio hapa, Dr. Suzi alisema na kuisimamisha gari yake hiyo na kuizima kabisa. Halafu sasa akaanza kushangaa mazingira ya nyumba hiyo na mtaa huo kwa ujumla, na kugundua kuwa maeneo haya walikuwa wanaishi watu wa hali ya chini mno, kwani hata mtaa huo wenyewe ulikuwa haueleweki, upo vibaya. Kwa hakika Dr. Suzi alishangaa sana, kwani hakuwahi kabisa kuwaza kama kuna watu wanaishi maisha ya namna hii. Musa, huu mtaa ndio unaoishi wewe na mkeo? Ndio, tunaishi kwenye mtaa huu, na hiyo nyumba unaoiona hapo mbele ndio nyumba tunaoishi. Kwani vipi? Hapana, wala hamna kitu, mimi nimeuliza tu, Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo. Kiukweli ndani ya moyo wake alihuzunika sana kumwona Musa akiwa anaishi maisha haya ya kifukara, na isitoshe pia ndio vile tayari moyoni mwake ameshampenda kijana huyo. Musa akachukua begi lake la nguo na kutaka kuteremka kwenye gari. Dokta, nakushukuru sana kwa kunifikisha hadi hapa nyumbani. Mimi sina cha kukulipa, ni Mungu pekee ndiye atakaye kulipa kwa huu wema wako. Dr. Suzi alibakia kimya, anamwangalia Musa usoni jinsi hivyo anavyoongea. Naomba tu unipe ruhusa ya kuteremka kwenye hii gari yako ili niweze kuingia ndani ya nyumba ile, Musa alisema kwa sauti ya unyenyekevu. Dr. Suzi akamwangalia Musa usoni bila hata ya kusema neno lolote. Musa akajikuta anapatwa na mshangao baada ya kumuona Dr. Suzi yupo kwenye hali hiyo. Vipi tena dokta? Mbona haunijibu kitu chochote na wakati naongea na wewe? Musa, ina maana hujui ni kitu gani ninachokitaka kutoka kwako? Dr. Suzi alimuuliza Musa huku akizidi kumwangalia usoni kijana huyo kwa macho yake mazuri ya kimahaba. Musa akabakia kimya kwa muda, halafu akasema, "Samahani dokta, nimeshakuambia kuwa mimi tayari nina mke wangu Zinduna na ninampenda sana. Mbona unakuwa mgumu wa kunielewa?" Musa aliuliza huku akiwa amechukia, kwani tayari alishajua hicho anachokitaka huyu Dr. Suzi siyo kitu kingine chochote zaidi ya mapenzi. Okay, nimekuelewa. Mimi ni mgumu sana wa kuelewa, lakini yote hiyo ni kwa sababu yako wewe. Naomba utambue kuwa nakupenda sana na moyo wangu unaumia juu yako, Dr. Suzi alisema huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Musa akabakia kimya amejinamia. Kiukweli alimwonea huruma sana huyu msichana kwa jinsi anavyobembeleza penzi kutoka kwake. Lakini atafanyaje sasa, na wakati tayari moyo wake unampenda sana mke wake Zinduna. Musa akafungua mlango wa gari hiyo na kutaka kuteremka, lakini akasikia sauti kutoka kwa Dr. Suzi. "Tafadhali sana Musa, naomba upokee hii kadi yangu ya mawasiliano. Ina namba zangu zote za simu. Endapo kama utakuwa na tatizo lolote liwe la kiafya au kiuchumi, naomba wasiliane na mimi," Dr. Suzi alisema huku akimpa Musa kadi hiyo ndogo ya mawasiliano. Musa akasita kuipokea, lakini baada ya kufikiria sana, mwishowe akaamua kuipokea kadi hiyo. Oh, vizuri sana, nashukuru kwa kuipokea kadi yangu. Na hizi pesa kidogo ninakupa shilingi milioni 3. Zitakusaidia kwenye matumizi yako madogo madogo hapo nyumbani, Dokta alisema huku akichukua mabunda matatu ya pesa kutoka kwenye mkoba wake na kumkabidhi Musa. Kwa hakika Musa alijiona kama vile yupo ndotoni, kwani hakuwahi na hakutegemea kwenye maisha yake kama angeweza kuziona pesa nyingi sana kama hizo. Pokea hizi pesa tafadhali na kuomba, nimekupa kwa moyo wangu mmoja, kuwa na amani, Dr. Suzi alisema kwa sauti ndogo. Musa akazipokea pesa hizo huku mikono yake ikiwa inatetemeka. Baada ya hapo, Dr. Suzi akasema, "Sasa ngoja nirudi zangu kazini kuendelea na majukumu mengine. Namba zangu zote za simu nimekupa, ukiwa na tatizo lolote nipigie. Najua hauna simu kwa sasa, nakupa hii simu utaitumia kwa ajili ya mawasiliano," Dr. Suzi alisema huku akimkabidhi Musa simu mpya na ya kisasa aina ya smartphone. Halafu ndio akamfungulia mlango wa gari na kumtaka ateremke. Musa bado alikuwa ameduaa, maana alishindwa kabisa kumwelewa huyu Dr. Suzi. Kwa nini lakini unafanya yote kwa ajili yangu? Musa aliuliza kwa sauti ya upole. Dr. Suzi naye akacheka kidogo. Ni kwa sababu moja tu, nafanya yote hayo kwa sababu nakupenda sana. Musa akateremka kwenye gari hiyo na kusema, asante sana kwa kunipenda, na mimi pia nakupenda japo sio kimapenzi, lakini nakupenda sana, Musa alisema huku akiufunga vizuri mlango wa gari hiyo. Dr. Suzi hakusema neno lolote, akaiwasha gari yake na kuiondoa kwa mwendo wa kasi sana. Huku nyuma Musa akaanza kuchechemea na kujikongoja kuingia ndani ya nyumba hiyo, huku akiwa amebeba begi lake la nguo na hata zile pesa alizopewa na Dr. Suzi akaziingiza ndani ya begi hilo pamoja na ile simu aliyopewa. Halafu akaanza kuingia ndani ya nyumba hiyo huku akiwa na matumaini yote kuwa mke wake kipenzi Zinduna atamkuta ndani na atamuona kama kawaida. Maskini ya Mungu, Musa hakujua kabisa kama huyo mke wake Zinduna ameenda kujipeleka kwa Mr. Mapesa. Musa akazipiga hatua kwa mwendo wake wa kuchechemea kuingia ndani ya nyumba hiyo, huku akiwa yupo na shauku kubwa sana ya kutaka kumwona mke wake kipenzi Zinduna. Lakini baada tu ya kufika kwenye mlango wa chumbani kwao, hapo ndipo alipochoka kabisa na hata kuhisi mwili wake unaishiwa nguvu kwa hiki alichokiona. Mke wangu Zinduna atakuwa ameenda wapi jamani? Musa alijiuliza peke yake na kujiona bonge la mjinga kwa kujiuliza swali hilo alilokosa jibu. Mara ghafla mlango wa chumba cha pili ukafunguliwa na mwanamama mmoja ambaye pia ni mpangaji mwenzao wa nyumba hiyo akatokea. Hey jamani, kaka Musa huyo amerudi kutoka hospitali. Mwanamama huyo alisema kwa sauti ya furaha sana na kwenda hadi kumpokea Musa lile begi lake dogo. Ndiyo, nashukuru Mungu nimerudi salama kutoka hospitali. Hivi huyu mke wangu Zinduna ameenda wapi? Mwanamama huyo kwanza akabaki kimya. Kiukweli hata sijui ameenda wapi, kwani kuna muda nilimuona na Mariam wametoka pamoja. Musa alijihisi kupagawa au kama siyo kuchanganyikiwa baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa mwanamama huyo. Da jamani, hivi huyu Mariam ana mpango gani na mke wangu Zinduna? Mbona mimi sielewi? Musa alijiuliza peke yake huku akitamani hata kulia machozi. Mwanamama huyo alimuonea huruma sana Musa, lakini hata hakujua anamsaidia vipi. Musa aliuangalia mlango wa chumbani kwao uliokuwa umefungwa na kufuli kwa nje, akaishia tu kusikitika. Tafadhali sana, naomba unisindikize kule nyumbani kwa dada yangu, maana najiona sipo vizuri, Musa alisema kwa sauti ya unyonge. Basi mwanamama huyo akamkubalia Musa kumsindikiza huko nyumbani kwa dada yake, ambapo palikuwa ni mtaa wa pili tu kutoka kwenye nyumba hiyo waliokuwa wanaishi hapo Vingunguti. Musa alijihisi kama vile amebanwa na donge zito la wivu moyoni mwake, kwani alijua kwa vyovyote vile huko alipoenda mke wake Zinduna na Mariam ameenda kumsaliti kwa mwanaume mwingine. Musa alitamani hata kuangusha kilio cha uchungu, lakini ndio hivyo tena, ilibidi ajikaze tu kiume, maana dunia yote aliiona chungu. Kusalitiwa sio mchezo, na usiombe ya kukute wewe ndugu msikilizaji. Upande wa pili nao Zinduna na Mariam waliweza kufika hadi maeneo ya Mbezi Beach lililopo jumba la kifahari sana kwa Mr. Mapesa. Baada ya kufika kwenye geti kubwa la jumba hilo, Zinduna na Mariam waliteremka kwenye gari hiyo ndogo ya kukodi na kumlipa pesa yake dereva wa hiyo gari. Halafu ndio sasa wakaenda kubonyeza kengele maalum iliyokuwa kwenye geti hilo kubwa. Na baada ya muda mfupi, mwanaume mmoja mwenye umbo la miraba minne kama vile mpiganaji wa mchezo ule wa mieleka akaja na kuwafungulia geti hilo. Oh, warembo, karibuni sana. Bosi yupo ndani anawasubiri. Mwanaume huyo alisema kwa sauti yake nzito ya kukoroma kama vile redio mbovu. Halafu baada ya hapo akaanza kuwaongoza kuingia ndani ya jumba hilo kubwa sana. Baada ya kuingia ndani ya jumba hilo, walitokezea hadi sebuleni na kumkuta Mr. Mapesa akiwa yupo pamoja na mlinzi wake Brown wakinywa pombe kali huku akivuta sigara kwa fujo. Mr. Mapesa macho alimtoka kwa mshangao mara baada ya kumwona Zinduna akiwa amependeza sana. Wow, jamani, ni wewe kweli mrembo wangu Zinduna? Kwa hakika umependeza sana na unavutia, Mr. Mapesa alisema huku akiwa anaenda kumkumbatia Zinduna kwa mahaba. Zinduna naye alijiachia vilivyo mwili wake kwenye mikono hiyo ya Mr. Mapesa. Asante sana baby, nimekumisi sana hani, Zinduna alisema kwa sauti ndogo ya kutokea puani. Yaani hapa haunishindi mimi kwa jinsi nilivyokumisi na kupenda sana Zinduna. Sasa mpenzi, hebu twende kwanza chumbani, halafu mambo mengine yatafuata, Mr. Mapesa alisema huku akihema kwa fujo, kwani tayari nguvu kali ya mapenzi ilishamzidia.
Zinduna akakubali kuongozwa kuingizwa hadi ndani ya chumba cha Mr. Mapesa. Baada ya kufika chumbani, Mr. Mapesa akamketisha juu ya kitanda kikubwa Zinduna, halafu akaenda kuufunga mlango kwa ndani na funguo. Baby, hebu niambie, yule mume wako mshamba anasemaje huko? Mr. Mapesa aliuliza huku akiketi kitako juu ya kitanda hicho sambamba na Zinduna. Kwanza Zinduna akauvuta mdomo wake kwa dharau, halafu akasonya. Baby, naomba usinitajie huyo mtu, kwani nikimsikia najisikia kutapika. Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo pamoja na dharau. Duh, kweli dunia hii kigeugeu. Yaani huyu Zinduna leo anajisikia kutapika akisikia mume wake akiulizwa au akitajwa. Oh, sorry baby, nilikuwa sijajua kama unamchukia huyo mumeo. Upande mwingine nao kule Vingunguti, Musa baada ya kufikishwa nyumbani kwa dada yake kama vile alivyomuomba yule mwanamama ambaye pia ni mpangaji mwenzake amsindikize. Dada yake Musa alishangaa sana kumuona kaka yake huyo. Wao jamani, kaka yangu, umeruhusiwa kutoka hospitali? Dada yake Musa aliuliza huku akimpokea lile begi lake la nguo. Dada yangu, kiukweli hata sijaruhusiwa, bali nimelazimisha tu kutoka kule hospitali ili nije nijionee mimi mwenyewe yanayoendelea huku mtaani kuhusu mke wangu Zinduna. Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi mno huku akiketi kitako juu ya mkeka. Dada yake Musa alishangaa sana kusikia hivyo. Ehe, kwa hiyo ina maana kaka umetoroka huko hospitali? Dada yake Musa aliuliza kwa mshangao. Hata sijatoroka hospitali, nimetoka na nimesindikizwa na Dr. Suzi kwa gari yake hadi nyumbani. Dada yake Musa akashusha pumzi ndefu alafu akauliza, kwa hiyo huyo mke wako Zinduna umemkuta huko nyumbani? Nimkute wapi dada? Hapa nilipo nimechanganyikiwa, hata sijui ameenda wapi. Tena mbaya zaidi, mlango wa chumbani kwetu ameufunga na kufuli. Musa alisema kwa sauti ya huzuni. Dah, huu ni mtihani mzito sana kakaangu. Mkeo Zinduna ndio hivyo tena, tayari ameshaingia mjini na huyo rafiki aliyouanzisha na yule Mariam, hapo mkeo hauna kaka. Dada yake Musa alisema huku akimwangalia usoni Musa na kumwonea huruma sana kaka yake huyo. Musa aliangua kilio kama vile mtoto mdogo na kupelekea dada yake na yule mwanamama wapate kazi ya ziada ya kumtuliza na kumnyamazisha Musa. Kwa hiyo dada, nitafanya nini sasa? Yaani hata sielewi jamani. Da, mke wangu Zinduna, mbona ananitesa jamani? Musa alisema huku akijifuta machozi machoni mwake. Kaka yangu, hata usijali, hebu ngoja tumsubiri akirudi kutoka huko alipo, ndio atatuambia alikuwa yupo wapi na huyo Mariam na walikuwa wanafanya nini. Dada yake Musa alisema kwa kumfariji kaka yake huyo. Zinduna akiwa yupo na Mr. Mapesa, kwao mapenzi alizidi kuwa motomoto, kwani baada ya kumaliza kupelekeshana puta waliamua kujilaza juu ya kitanda huku wakipongezana kwa hicho kitendo chao walichokifanya. Yaani baby, unajua sana kunidatisha. Kwa hakika wewe ni binti maalum kwangu. Hata wewe pia mpenzi wangu unajua sana. Zinduna alisema huku akitabasamu, lakini kiukweli hata hajaridhika na hayo mapenzi aliyopata kutoka kwa Mr. Mapesa. Kiukweli aliamua kusema hivyo ili tu kumfurahisha Mr. Mapesa ili apate kupata pesa kutoka kwa tajiri huyo. Okay, ni vizuri sana mrembo. Yaani natamani hata siku ile tuliyomgonga na gari yule mumeo angekufa kabisa. Lakini kabla hata Zinduna hajasema neno lolote, mara ghafla simu ya Mr. Mapesa ilianza kuita. Shit. Sijui ni mpumbavu gani tena huyo anasumbua watu muda huu.
Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya hasira huku akichukua simu yake hiyo na alafu akaangalia ni nani huyo amempigia simu kwa wakati huo. Baada ya kuiangalia simu yake akagundua ni Dr. Suzy ndiye anayempigia. Du, sijui huyu dokta naye ana habari gani ya kunipa, Mr. Mapesa alijiuliza peke yake huku akiipokea simu hiyo. Zinduna alibakia kimya anasikiliza. Alo, Dr. Suzy, hebu niambie mrembo wangu, Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya mbwembwe. Sikia wewe Fataki, mimi sio mrembo wako, naomba unipe heshima yangu tafadhali, Dr. Suzy alisema kwa sauti ya hasira kwenye simu. Mr. Mapesa alicheka sana. Mtoto mzuri kama wewe haipendezi uwe na hasira hata kidogo. Hebu nisikilize kwanza wewe Fataki, nakupa taarifa kuwa yule mgonjwa Musa ametoka leo hospitali na amerudi nyumbani kwao, Dr. Suzy alisema na kukata simu. Mr. Mapesa nusu azimie kwa mshtuko baada ya kusikia hivyo. Eti nini? Ina maana yule mjinga ametoka hospitali? Hapana, haiwezekani hata kidogo, Mr. Mapesa alisema peke yake huku akijaribu kuipiga namba ya simu ya Dr. Suzy, lakini akakuta haipatikani. Mr. Mapesa alipagawa sana. Vipi tena bebi, ni nani huyu ameruhusiwa kutoka hospitali? Zinduna aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Mr. Mapesa kwanza akashusha pumzi ndefu. Ni yule mumeo ameruhusiwa kutoka hospitali na hivi sasa yupo nyumbani kwenu amerudi, Mr. Mapesa alisema kwa sauti nzito huku macho yake yakiwa yameiva kama vile ametafuna pilipili kichaa. Zinduna alishtuka sana baada ya kusikia hivyo, naye pia akapagawa. Mungu wangu, ina maana yule mshamba ametoka hospitali. Sasa tutafanya nini mpenzi wangu? Hapa hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ni kumuondoa duniani yule mpuuzi ili tuendelee kufurahia penzi letu, Mr. Mapesa alisema huku akionekana hana mzaha kabisa na hicho kitu anachokisema. Mimi nakusikiza wewe tu bebi wangu, kama ni kumua yule fala na iwe hivyo tu, yaani sitaki kabisa hata kumuona, Zinduna alisema kwa sauti ya kuchukia. Mr. Mapesa akatabasamu baada ya kumsikia Zinduna amesema hivyo, na alafu akachukua simu yake na kumpigia mtu wa upande wa pili ambaye ni mlinzi wake anayemwamini sana Brown, ili apate kumpa maagizo ya nini cha kufanya juu ya Musa kama ni kumwondoa hapa duniani ili apate nafasi nzuri ya kufurahia na mpenzi wake Zinduna. Lakini kabla hata simu ya upande wa pili haijaanza kuita, mara ghafla Zinduna akasema, "Bebi, samani sana, hapa nimepata wazo moja." Zinduna alisema hivyo akimwambia Mr. Mapesa. Ikabidi kwanza Mr. Mapesa asitishe kumpigia simu Brown na badala yake amsikilize Zinduna. Ehe, niambie mpenzi wangu, ni wazo gani tena hilo? Mr. Mapesa aliuliza huku akienda kuketi juu ya kitanda alipokuwa Zinduna. Kwanza Zinduna akashusha pumzi ndefu, halafu akasema, wazo lenyewe ni hivi, unaonaje kama ukisitisha mpango wa huo kumuua na badala yake kwanza nikarudi nyumbani ili kuona atachukua maamuzi gani juu yangu? Mr. Mapesa akakunja sura yake kwa hasira. Zinduna, unasema hivyo kwa sababu unampenda sana huyu mumeo, si ndio? Mr. Mapesa aliuliza kwa hasira. Hapana baby, sio hivyo jamani. Hilo ni wazo langu tu, nimeona, Zinduna alisema kwa sauti ya upole. Mr. Mapesa akamwangalia usoni. Okay, kwa hiyo unataka kurudi nyumbani ili ukamwone huyo mume wako? Ndiyo bebi wangu, acha kwanza nirudi nyumbani ili nikaone atafanya nini baada ya kunikuta mimi sipo nyumbani. Unajua ni hivi, huyu mumeo kutoka kule hospitali na kurudi nyumbani atatusumbua sana.
Sasa mimi nimepanga kwenda pamoja na wewe huko huko nyumbani kwenu. Endapo kama atakuletea shida, nitarudi tena na wewe hapa nyumbani kwangu na ndio utakuwa umeachana naye rasmi. Zinduna akatabasamu baada ya kusikia hivyo. Yaani hapo ndio penyewe kabisa. Mimi sitaki tena kuishi na yule mpumbavu, Zinduna alisema kwa sauti ya nyodo. Okay baby, sasa twende zetu bafuni tukaoge, halafu ndio tumfuate yule mjinga, Mr. Mapesa alisema huku akimnyanyua Zinduna juu ya kitanda na kumshika mkono wake, halafu akaenda zao bafuni kuoga. Baada ya kufika bafuni, waliogeshana kwa mahaba mazito sana, na walipomaliza kuoga wakarudi tena chumbani na kuvaa vizuri nguo zao. Kwa upande wa Zinduna, alilivaa gauni lile alilonunuliwa na Mariam ambalo lilikuwa limemwacha wazi mwili wake. Baada ya hapo, Mr. Mapesa na Zinduna wakatoka chumbani na kwenda hadi sebuleni. Huko walimkuta Brown na Mariam wakiwa wamekumbatiana kwa mahaba kwenye kochi kubwa. Hey Brown, hebu acha kwanza hicho mnachokifanya kwa sasa. Nahitaji utupeleke huko Vingunguti nyumbani kwa kina Zinduna, tukaonane na mume wake ameruhusiwa kutoka hospitali. Brown ikabidi aachiane na Mariam, halafu akajiandaa kwenda huko Vingunguti. Sasa Mariam, itabidi wewe ubakie hapa nyumbani. Sisi tunaenda huko, lakini tutarudi baada ya muda mfupi, kwani huyu rafiki yako leo ndio anaenda rasmi kuachana na yule mume wake. Hakuna tatizo, mimi nipo hapa ninawasubiri kwa hamu zote, Mariam alisema kwa furaha. Basi baada ya hapo Zinduna akaondoka akiwa yupo pamoja na Mr. Mapesa na Brown kuelekea maeneo ya Vingunguti. Upande mwingine nao kule Vingunguti, nyumbani kwa dada yake Musa, mpaka inafikia majira ya usiku, Musa alikuwa bado hajamuona mke wake Zinduna. Dada, naomba unisindikize nyumbani nikamsubiri mke wangu, Musa alisema kwa sauti ya unyonge. Sasa kaka, unataka kwenda nyumbani na wakati huo huyo mkeo mlango wa chumbani kwenu ameufunga na kufuli. Labda pengine kwa muda huu atakuwa amerudi, na hata kama atakuwa bado hajarudi nitamsubiri hata nje. Basi ikabidi dada yake Musa akubaliane na haya maneno anayosema huyu kaka yake. Hivyo akaamua kumsindikiza mpaka kwenye nyumba hiyo aliyokuwa anaishi kaka yake huyo pamoja na mke wake. Kwa majira hayo ya usiku, watu wote walikuwa wanaishi kwenye nyumba hiyo walikuwa wapo wamejifungia ndani ya vyumba vyao kila mmoja. Ikabidi Musa na dada yake waketi nje ya barazani wakimsubiri Zinduna. Hivi dada, huyu mke wangu Zinduna atakuwa ameenda wapi? Musa aliuliza huku akionekana kuchanganyikiwa. Mimi hata sijui huyo mkeo alipoenda. Cha msingi ni kumsubiri hapa nje ili akija atuambie alienda wapi, na kama asiporudi itabidi ukalale kule nyumbani kwangu. Dada yake Musa alisema hivyo huku akionekana kumwonea huruma sana kaka yake huyo. Mara ghafla kwa mbali ikaonekana gari aina ya Toyota Prado yenye rangi nyeupe ikija kwenye mwendo wa taratibu. Musa na dada yake wote kwa pamoja wakajikuta wanaiangalia gari hiyo iliyokuwa inakuja hadi kwenye baraza la nyumba yao. Baada ya gari hiyo kufika, ikaweza kusimama jirani kabisa na hapo walipokuwa wameketi barazani. Musa na dada yake walikuwa na shauku ya kutaka kujua ni nani huyo aliyekuja na gari hiyo. Baada ya muda mfupi, mlango wa nyuma wa gari hiyo ukafunguliwa na Mr. Mapesa akateremka, huku akiwa yupo pamoja na Zinduna wameshikana mikono kwa mahaba. Musa alishtuka sana kwa hicho alichokiona, hakuamini macho yake kabisa. Sio Musa tu peke yake, hata dada yake pia alipigwa na butwaa. Zinduna, ni wewe kweli mke wangu au nipo ndotoni naota? Musa aliuliza kwa mshangao. Zinduna akamwangalia usoni Musa mume wake, Kwa dharau na halafu akauvuta mdomo wake kwa nyodo na kusema, ndio mimi hapa Zinduna, au macho yako labda yana makengeza? Zinduna alisema kwa sauti ya dharau huku akiegemea kifuani kwa Mr. Mapesa. Kwa hakika Musa alipagawa sana, kwani alitaka kusema kitu lakini sauti iligoma kabisa kutoka mdomoni mwake. Aliishia tu kutoa machozi. Dada yake Musa naye akasema, wifi yangu Zinduna, umekuwaje jamani? Mbona umebadilika sana kiasi hicho? Zinduna akamwangalia dada yake Musa kuanzia chini hadi juu, halafu akatema mate na kusema, hivi wewe una hadhi gani ya kuwa na wifi kama mimi? Kaka yako huyo hana tena ishu na mimi, simtaki tena. Zinduna alisema kwa dharau ya hali ya juu sana. Kwa muda huo Mr. Mapesa alikuwa na tabasamu tu huku akiwasha sigara yake na kuivuta. Musa hakujua kama aliye machozi au acheke, maana sio kwa kupagawa huko kwa jinsi alivyokuwa. Namshukuru sana Mungu kwa kuweza kunionyesha adui yangu. Kweli nimeamini Mungu hamfichi mnafiki hata siku moja. Musa alisema kwa sauti ya uchungu huku akimwangalia usoni Mr. Mapesa. Sina muda wa kuongea na kikaragosi kama wewe. Nimekuja tu kuhakikisha kama ni kweli umetoka hospitali. Mr. Mapesa alisema kwa sauti ya ujeuri huku akipuliza moshi mzito wa sigara yake hewani. Sawa, kwa hiyo mnataka nini hapa? Msikilize mkeo kwanza, yeye ndio atasema amekuja kufuata nini hapa. Mr. Mapesa alisema. Zinduna akajipitisha mbele ya Musa makusudi na kumtingishia tako, halafu akasema, kuanzia sasa mimi sio mke wako tena, kwani hauna uwezo wa kunimiliki na kunipa huduma zote muhimu kwenye maisha yangu, hivyo nimekuja kukuaga. Zinduna alisema hivyo akijizungusha mbele ya Musa kama vile wanavyofanya wale warembo kwenye majukwaa. Halafu akatoa funguo za chumbani na kumkabidhi Musa. Hizi ni funguo za kule kwenye ile store yako ambayo wewe umekifanya chumba cha kuishi. Zinduna alizidi kuongea maneno ya kashfa hapa mbele ya Musa na dada yake. Kiukweli Musa aliliona dunia yote ya uchungu, sio siri, mwili wake wote ulimuishia nguvu. Baada ya hapo, Zinduna akaingia ndani ya nyumba hiyo na kwenda hadi chumbani alipokuwa anaishi na Musa na kufungua kabati kubwa la nguo na kuzichukua zile pesa zake zote. Nguo zake pamoja na vitu vingine vyote aliviacha humo ndani, na halafu baada ya hapo akarudi tena nje na kumkuta Musa akiwa amesimama kama vile sanamu la kugandishwa. Nimeenda kuchukua pesa zangu. Yale matambara yako ulioninunulia kipindi kile yote nimekuachia. Atakuja kuvaa mwanamke mwingine utakayempata kwenye maisha yako, sawa? Zinduna alisema huku akienda kujiegemea kwenye kifua cha Mr. Mapesa. Musa hakusema neno lolote, aliishia tu kulia machozi kwa uchungu mwingi sana. Baada ya hapo Zinduna na Mr. Mapesa wakaingia ndani ya gari ambapo Brown yule mlinzi wa Mr. Mapesa akaiwasha na kuiondoa gari hiyo kwa mwendo wa kasi kubwa sana. Huku nyuma Musa na dada yake walibakia wameduaa, hawakuamini macho yao. Upande mwingine nao, Dr. Suzi kwa majira hayo ya usiku alikuwa yupo ndani ya jumba lake la kifahari sana huko maeneo ya Kijitonyama. Baada ya muda ule alipotoka kumpeleka Musa kule Vingunguti, hakutaka kabisa tena kurudi ofisini kwake kwenye ile hospitali yake alipokuwa amelazwa Musa. Hivi ni kweli yule kijana amenikataa mimi? Hata siamini jamani. Dr. Suzi alijisemea peke yake kwa sauti ndogo akiwa yupo ndani ya chumba chake chenye mapambo ya gharama kubwa sana. Hivi mimi nina ubaya gani kwenye mwili wangu mpaka yule kijana anikatae mimi? Mbona ni mzuri tu na pesa pia ninazo za kutosha. Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni.
Hapo hapo akaiweka juu ya meza ndogo iliyokuwa humo chumbani glasi ya pombe kali aliyokuwa anainywa, halafu akalivua gauni lake la kulalia. Moja kwa moja akaenda hadi kwenye kioo cha kabati lake la nguo na kuanza kujiangalia vizuri mwili wake. Mbona mimi ni mzuri sana? Kwa nini lakini ananikataa au sijamvutia? Jamani Musa, mbona unanitesa hivi mwenzio? Dr. Suzy alisema na kuanza kulia machozi kwa uchungu. Nimeutunza mwili wangu kwa muda wa miaka 3 bila kufanya mapenzi na mwanaume mwingine yeyote. Hatimaye sasa nimemuona mtu sahihi wa kumpa mwili wangu na moyo wangu aumiliki. Eti ananikataa jamani. Dr. Suzy kwa muda huo alikuwa yupo kama vile mtu aliyechanganyikiwa na mapenzi, kwani alikuwa anajisemea hovyo peke yake humo chumbani kwake kama vile mwehu. Hata sikubali, namfuata Musa huko huko nyumbani kwake. Sitajali kama yupo na yule mke wake Zinduna. Hata ikiwezekana nitamteka Musa na kumleta humu ndani ya nyumba yangu anitimizie mahitaji yangu ya kimwili. Nimechoka kuumia moyo wangu, Dr. Suzy alisema huku akilichukua gauni lake hilo jepesi la kulalia na kulivaa mwilini mwake, halafu akafungua kabati lake kubwa la nguo na kuchukua funguo ya gari pamoja na bastora ndogo. Naenda huko huko kwao. Bahati nzuri anapoishi na mke wake tayari nimeshapajua. Akikataa, nitakachokifanya nitajua mwenyewe, Dr. Suzy alisema huku akiifunga vizuri milango ya jumba lake hilo la kifahari ambalo alikuwa anaishi yeye peke yake na mlinzi wake mmoja. Baada ya kufika nje, Dr. Suzy moja kwa moja akaenda hadi sehemu ambayo ameegesha magari yake mengi sana aliyokuwa nayo na kuingia ndani ya gari moja aina ya Mercedes Benz ambayo ilikuwa bado ni mpya kabisa, ameinunua siku chache zilizopita. Babu, naomba nifungulie geti, nataka kutoka mara moja, Dr. Suzy alisema akimwambia hivyo mlinzi wake huyo ambaye kiumri alikuwa ni mtu mzima sana. Babu huyo wa umri wa makamo akafungua geti hilo na Dr. Suzy akapata kuiondoa gari hiyo kwa mwendo wa kasi sana na kuianza safari ya kuelekea Vingunguti kwenda kuonana na Musa, kwani tayari nguvu ya mapenzi imeshamzidia Dr. Suzy na ameshindwa kabisa kuvumilia. Dr. Suzy aliendesha gari yake usiku huo akielekea Vingunguti ambapo ndipo anapoishi Musa. Hakujali kama hayo ni majira ya usiku mwingi sana. Kwa muda huo alichokuwa anakihitaji ni kumuona Musa tu ili moyo wake upate kutulia. Jamani, sijui hata yule kaka amenipa nini. Mbona nashindwa kuzizuia hisia zangu juu yake? Dr. Suzy alijiuliza moyoni mwake peke yake huku akiwa anazidi kuendesha gari yake hiyo kwa mwendo kasi sana. Kiukweli ni muda mrefu sana amepita bila hata kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi tangu alivyosalitiwa na mpenzi wake wa zamani ambaye alitokea kumpenda sana. Baada ya hapo Dr. Suzy akajiapiza ndani ya moyo wake kutojihusisha na mapenzi kwenye maisha yake. Sasa mbona moyo wangu unanisaliti tena kwa kumpenda huyu kaka? Hii maana yake nini sasa? Dr. Suzy aliendelea kujiuliza maswali hayo peke yake ndani ya gari yake huku akiwa anaelekea huko Vingunguti. Upande mwingine nao kule Vingunguti, Musa pamoja na yule dada yake wote hawakuweza kuamini macho yao baada ya Zinduna kuongea maneno yale ya kashfa na dharau, halafu baadaye ndio hivyo tena akaondoka na Mr. Mapesa. Musa alichoka hoi, aliiona dunia yote hii ilikuwa ni chungu. Alitamani hata kufa kabisa na asiwepo kwenye hii dunia iliyojaa usaliti. Kaka yangu Musa, nakuomba ujipe moyo, wewe ni mwanaume. Najua kama hapo ulipo Una maumivu makali sana ya kusalitiwa na mke wako Zinduna. Dada yake Musa alisema hivyo kwa sauti ya upole akimtuliza kaka yake. Musa akanyanyua uso wake uliojaa machozi na kumwangalia dada yake huyo. Dada, naomba uniache kwanza, maumivu nilionayo moyoni mwangu juu ya mke wangu Zinduna hayaelezeki. Hapa nilipo hata siamini kama Zinduna ameweza kubadilika namna hii. Musa alisema kwa sauti ya uchungu mwingi huku machozi yakimtiririka machoni mwake. Sasa kaka yangu, utafanya nini jamani? Na wakati mkeo ndio hivyo tena amekukataa mbele ya yule mwanaume wake. Bado nashindwa kuelewa kabisa dada. Ina maana yule mzee alinigonga na ile gari ili aje kumchukua mke wangu? Musa aliuliza huku akiuma meno yake kwa hasira. Ndio hivyo tena kaka, hayo mambo yameshatokea. Hapa cha msingi ni twende kule nyumbani ukalale ili kesho tujadili hili jambo kwa kirefu zaidi. Dada yake Musa alisema huku akimshika mkono kaka yake huyo na kuanza kuondoka naye kurudi nyumbani kwake. Musa hata hiyo hamu ya kwenda kulala kwenye kile chumba alichokuwa anaishi na mke wake Zinduna hakuwa nayo tena. Alikubali kwenda nyumbani kwa dada yake huyo huku moyoni mwake akiwa na huzuni sana juu ya kusalitiwa na mke wake kipenzi ambaye kwa sasa alikuwa hakamatiki baada ya kuonja pesa za Mr. Mapesa hapa mjini. Dr. Suzy naye hatimaye aliweza kufika hadi maeneo ya hapo Vingunguti na kusimamisha gari yake mbele ya ile nyumba ambayo anaishi Musa na mke wake Zinduna. Japo ndio hivyo tena, Zinduna alikuwa hayupo mara baada ya kuondoka na Mr. Mapesa na kumkataa mume wake. Lakini kwa upande wa Dr. Suzy hakuwa anajua kabisa jambo hilo. Yeye alichojua ni kwamba kwa muda huo wa usiku Musa alikuwa yupo ndani ya nyumba hiyo pamoja na mke wake huyo Zinduna. Sasa nitafanya nini jamani? Au niteremke kwenye gari na niende hadi pale mlangoni nigonge hodi? Dr. Suzy alijiuliza mwenyewe. Kwa wakati huo mtaa huo wote ulikuwa upo kimya, kwani kila mmoja aliyekuwa anaishi mtaani hapo alikuwa yupo ndani ya chumba chake au nyumba yake akiwa amelala, na hakukuwa na pilikapilika za aina yoyote zilizokuwa zinaendelea kwa muda huo. Na nikiendelea kugonga hodi pale mlangoni, nitasemaje endapo kama nitafunguliwa mlango? Dr. Suzy aliendelea kujiuliza maswali hayo peke yake na asipate majibu aslani. Mwishoni aliingiwa na uoga na kuamua kugeuza gari yake hiyo na kurudi tena nyumbani kwake huko maeneo ya Kijitonyama, huku akiwa yupo na huzuni sana ndani ya moyo wake. Kweli nimeamini mapenzi na uchizi. Yaani dokta mkubwa kama mimi eti leo nateseka na mapenzi mpaka kufikia hatua hii ya kuzurura usiku. Dr. Suzy alijisemea huku akiwa anajishangaa na kujiona ni mjinga. Lakini ndio hivyo tena, moyo wake tayari ulikuwa umeshampenda Musa na kuweza kujizuia kabisa. Kesho sikubali, nitafanya kila mbinu mpaka nimuone Musa. Kwa hakika yule kijana nimetokea kumpenda sana ndani ya moyo wangu. Dr. Suzy alijisemea moyoni mwake huku akiwa anaendesha gari yake kurudi nyumbani kwake baada ya kushindwa kumwona Musa kwa usiku huo. Maskini ya Mungu, Dr. Suzy hakujua kabisa kama huyo Musa mwenyewe anayemuhitaji na kumpenda kwa sasa yupo kwenye majanga mazito ya kuachwa na mke wake kipenzi Zinduna. Na hata ndani ya ile nyumba aliyoiona Musa hakulala humo ndani ya nyumba. Sasa sijui itakuwaje kuhusu yule mkewe, maana inaonyesha anampenda sana na hayupo tayari kuachana naye. Lakini hilo hata siwezi kukubaliana nalo. Nitafanya kila njia mpaka nimpate Musa. Dr. Suzy alijisemea moyoni mwake huku akijiapisa hivyo ni lazima aonje penzi la Musa. Kesho asubuhi nitavuruga ratiba zangu zote za kazini ili mradi tu nimpate Musa na kuongea naye. Dr. Suzy alijisemea peke yake Huku akiendesha gari yake hiyo kurudi nyumbani kwake. Upande mwingine nao, Zinduna akiwa yupo pamoja na Mr. Mapesa wapo ndani ya gari wakirudi Mbezi Beach nyumbani kwa Mr. Mapesa. I say baby, yani leo umejua sana kunifurahisha kwa jinsi ulivyomtolea maneno mabovu yule mume wako, Mr. Mapesa alisema huku akiwa anachezea nywele ndefu za Zinduna. Mshamba tu yule, kwa sasa hawezi tena kunimiliki mimi. Nakupenda sana mpenzi wangu, Zinduna alisema huku akiwa amejiegemea kifuani kwa Mr. Mapesa. Kwa muda huo walikuwa wapo wameketi siti ya nyuma kabisa ndani ya gari hiyo ya kifahari sana aina ya Toyota Prado aliyokuwa anaimiliki Mr. Mapesa, lakini Brown ndiyo alikuwa anaiendesha gari hiyo. Sasa baby, kuanzia sasa inabidi umsahau kabisa yule mpumbavu. Wewe na Mariam mtaanza kuishi kwenye lile jumba kwa raha na mstarehe. Wao, nakupenda sana mpenzi wangu. Mwah. Zinduna alisema kwa sauti ya furaha huku akimwachia bonge la busu Mr. Mapesa mdomoni. Brown alikuwa yupo kimya anaendesha gari hiyo huku moyoni mwake akiwa anaumia sana, japo alikuwa anafanya kazi kwa huyu Mr. Mapesa, lakini hakupendezwa na bosi wake huyo kumchukulia Musa mke wake. Lakini ndio hivyo tena, hakuweza kufanya jambo lolote kwa bosi wake huyo, japo hata yeye pia alishaonja penzi la Zinduna. Upande mwingine nao kule Vingunguti, Musa baada ya kufika nyumbani kwa dada yake kwa usiku huo aliingia ndani ya nyumba hiyo, huku Musa akiwa yupo na mfadhaiko mkubwa sana ndani ya moyo wake. Yaani hata bado sijaamini mke wangu Zinduna kweli ameweza kunisaliti namna ile mbele yangu, Musa alijiuliza peke yake huku akiwa analia machozi kwa uchungu. Basi kaka yangu, naomba unyamaze kulia, ndio hivyo tena, tayari yameshatokea hayo, dada yake Musa alisema huku akijaribu kumnyamazisha kaka yake huyo. Hapana dada, naomba tu niache, nadhani mwenyewe unajua jinsi ninavyompenda yule wifi yako Zinduna. Ndiyo kaka yangu, yote nayajua, lakini sasa utafanya nini na wakati mwenzako ndio hivyo tena ameshakukataa? Dada yake Musa aliuliza huku akimwangalia usoni kaka yake huyo kwa macho ya huruma. Da, yani dada we acha tu, kiukweli nimechanganyikiwa sana, hata sijui nini cha kufanya. Moyo wangu unaumia sana juu ya mke wangu kipenzi Zinduna. Basi kaka yangu usijali, haya mambo yote tutayajadili kesho asubuhi, dada yake Musa alisema. Basi baada ya hapo dada yake Musa akaingia ndani chumbani kwa ajili ya kulala, na Musa naye pia akaingia ndani ya chumba cha wageni kulala, lakini hata hivyo usingizi hakuweza kuupata asilani. Musa aliketi juu ya kitanda na kuanza kulia machozi kama vile mtoto mdogo. Zinduna mke wangu, nimekukosea nini mpaka uamue kunitosa namna hii? Kumbuka tulivyoahidiana kule tutapendana siku zote za maisha yetu na hatutaachana. Yako wapi sasa yale mapenzi? Musa alijiuliza peke yake kwa uchungu mwingi mno, huku machozi yakimtiririka machoni mwake kama vile maji yanayotoka bombani. Hata hivyo haikusaidia kitu, kwani Zinduna ndiyo hivyo tena ameshaondoka na Mr. Mapesa, huku Musa akibakia na huzuni moyoni mwake, huku dunia yote akijiona chungu. Hatimaye Mr. Mapesa na Zinduna walifika hadi maeneo ya Mbezi Beach ambapo ndiyo yalipokuwa makazi ya Mr. Mapesa. Brown aliingiza gari hiyo ndani ya uzio wa jumba hilo kubwa sana la kifahari. Karibu sana malkia wangu, kuanzia sasa hapa ndio nyumbani kwako. Naomba msahau kabisa yule nguruwe pori, Mr. Mapesa alisema huku akitabasamu. Kwa hakika Zinduna alijiona kama vile ni malikia hapa kwa Mr. Mapesa, maana aliona tayari kama vile ameshayapatia. Asante sana mpenzi wangu, nakupenda sana, Zinduna alisema huku akimwangalia Mr. Mapesa kwa macho ya mahaba. Baada ya Brown kuiegesha vizuri gari hiyo, akateremka na kuja kumfungulia mlango bosi wake huyo Mr. Mapesa pamoja na Zinduna, ambapo wote kwa pamoja waliteremka kwenye gari hiyo huku wakiwa wameshikana mikono kwa mahaba mazito. Sasa Brown, acha sisi twende ndani tukalale, tutaonana kesho asubuhi. Sawa bosi wangu, ninawatakia usiku mwema. Okay, nina imani utafurahi usiku wako huu wa leo pamoja na mrembo Mariam. Ndiyo bosi wangu, najua sasa Mariam atakuwa ananisubiri kwa hamu sana, Brown alisema huku naye pia akicheka. Haya kijana wangu, kazi ni kwako, furahia maisha, wakati ndio huu sasa, Mr. Mapesa alisema, alafu akaanza kumwongoza Zinduna kuingia ndani ya hilo jumba la kifahari. Huku nyuma Brown akaifunga vizuri milango ya gari hiyo huku akiwa anasindikiza kwa macho Zinduna na Mr. Mapesa. Kweli mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani huyu msichana kweli amekubali kumwacha yule mume wake eti kwa sababu ya huyu bosi wangu, Brown alijiuliza peke yake huku moyoni mwake akiwa anasikitika. Lakini ipo siku atamkumbuka tu yule mume wake, maana huyu bosi wangu namjua vizuri sana, sio mtu wa kutulia na mwanamke mmoja, Brown alijisemea peke yake moyoni mwake, huku na yeye pia akiingia ndani ya jumba hilo kwenda kuonana na mpenzi wake Mariam ambaye naye pia alikuwa yupo ndani ya jumba hilo. Lakini kiukweli Zinduna ni msichana mzuri sana, yaani hata mimi najikuta naanza kumpenda, natamani hata anionjeshe tena penzi lake, Brown alijisemea moyoni mwake huku akikumbuka vile jinsi alivyokuwa anafanya mapenzi na Zinduna wakati ule alipokuwa anamrudisha nyumbani kwa mume wake kule Vingunguti siku ile mle ndani ya gari majira yale ya usiku. Hatimaye asubuhi ya siku nyingine nayo iliweza kufika nyumbani kwa Dr. Suzi kule maeneo ya Kijitonyama, ambapo kwa siku hiyo daktari huyo mrembo mwenye sura na umbo zuri la kuvutia alikuwa na lengo moja tu la kumwona Musa ili tu angalau moyo wake upate kupumzika. Leo sikubali, nitarudi tena kule Vingunguti mpaka nimwone Musa, Dr. Suzi alijisemea moyoni mwake huku akiwa anajinyanyua kitandani humo chumbani kwake majira hayo ya asubuhi. Yaani sio siri jamani, nimevumilia sana kuishi peke yangu na sasa nimechoka, Dr. Suzi alisema huku akienda hadi kwenye kabati lake kubwa la nguo na kujiangalia kwenye kioo. Hivi mimi nina kasoro gani lakini mpaka Musa anikatae? Dr. Suzi alijiuliza peke yake huku akijizungusha hapo mbele ya kioo cha kabati. Mbona hata mimi pia ni mrembo kama vile yule mke wake Zinduna. Sasa kwa nini hanitaki lakini jamani? Dr. Suzi alijiuliza peke yake moyoni. Baada ya hapo akaenda hadi bafuni kuoga na kujiweka safi mwili wake ili apate kwenda huko Vingunguti kumwona Musa. Kama vile nilivyosema ile jana kuwa leo nitavuruga ratiba zangu zote za kazini, ili mradi tu nionane na Musa, mwanaume niliyotokea kumpenda sana kutoka moyoni mwangu, Dr. Suzi alijisemea peke yake huku akiwa anayatiririsha maji kwenye mwili wake humo bafuni. Baada ya kujiremba na kujipodoa vya kutosha, akajihakikisha sasa anavutia. Akachukua mkoba wake na funguo ya gari yake, halafu akatoka humo chumbani na kutoka hadi nje ya nyumba yake hiyo ya kifahari sana na kuifunga vizuri milango ya nyumba yake, kwa kuwa alikuwa anaishi peke yake hapo nyumbani kwake. Baada ya hapo akaingia ndani ya gari yake na kuiondoa kwa mwendo wa kasi sana baada ya kufunguliwa geti kubwa na mlinzi. Safari ya kuelekea Vingunguti sasa ikaanza kwenda kumwona Musa kama vile mwenyewe alivyojipangia moyoni. Dr. Suzi aliweza kufika hadi maeneo ya Vingunguti na kusimamisha gari yake mbele ya nyumba hiyo anayoishi Musa. Baada ya hapo, Dr. Suzi akateremka kwenye gari na kuanza kupiga hatua hadi kwenye mlango mkubwa wa nyumba hiyo na kuanza kubisha hodi huku mapigo yake ya moyo yakimdunda. Oh, Mungu wangu, naomba unipe ujasiri. Hofu yake kubwa ilikuwa endapo kama atakutana na Zinduna ambaye ni mke wa Musa. Nitadanganya nimekuja kumwangalia hali ya mgonjwa inaendeleaje, Dr. Suzi alijisemea moyoni bila kujua kama huyo Zinduna mwenyewe hayupo. Baada ya muda mfupi, mlango wa hapo kwenye hiyo nyumba ukafunguliwa na mwanamama mmoja hivi mwenye umri wa makamo kiasi. Karibu sana binti, sijui nikusaidie nini? Mwanamama huyo ambaye alikuwa pia ni mpangaji kwenye nyumba hiyo aliuliza huku akimwangalia usoni Dr. Suzi na kushangaa uzuri wa msichana huyo. Samahani sana mama yangu, kwanza habari za asubuhi. Nimekuja kumuuliza kaka mmoja hivi anaitwa Musa, anaishi hapa na mke wake anaitwa Zinduna. Sijui nimemkuta. Za asubuhi ni nzuri binti yangu. Kuhusu huyo Musa unayemuulizia hapa, usiku wa jana hakulala. Hakulala humu ndani ya nyumba. Alienda kulala kwa dada yake hapo mtaa wa pili kutoka hapa. Mwanamama huyo alisema kwa kirefu. Oh Mungu wangu, na huyo mke wake Zinduna naye pia yuko wapi? Kiukweli huyo mke wake Zinduna tangu jana hatujamuona. Labda ukienda huko kwa dada yake utaweza kujua mambo yote. Mwanamama huyo alisema. Okay, nafurahi sana kusikia hivyo na pia nashukuru kwa maelezo yako. Je, nitampata mtu wa kunipeleka huko nyumbani kwa dada yake Musa? Dr. Suzi aliuliza huku akimwangalia usoni mwanamama huyo. Hata usijali binti yangu, nitakupeleka, wala hata sio mbali, ni mtaa wa pili tu hapo. Mwanamama huyo alisema. Basi baada ya hapo, Dr. Suzi pamoja na huyo mwanamama wakaingia kwenye gari ya Dr. Suzi. Halafu Dr. Suzi akajiondoa gari hiyo na kuianza safari ya kuelekea nyumbani kwa dada yake Musa kwa maelekezo ya yule mama ambaye pia ni mpangaji wa kwenye ile nyumba anayoishi Musa. Je, nini kitaendelea baada ya Dr. Suzi kuonana na Musa? Na sasa vipi kuhusu Zinduna pamoja na Mr. Mapesa, itakuwaje kuhusu mahusiano yao? Tufuatilie hadi mwisho, tutayajua yote hayo. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inayoitwa Nisamehe. Ulikuwa nami TheParrotSound. Asante.